Profesa Kitila Mkumbo bana, waziri mwenye dhamana uwekezaji, alizungumza kuhusiana na watu kutofahamu, akitaja kwamba asilimia 37 ambao wenyewe wanatumia simu walioulizwa wanasema ndio wanaijua, alafu ukija kwenye tovuti ni asilimia 22 tu. Sasa akisema kwamba bado kama mchakato nini sasa unatamani kama mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa masuala ya kijinsia kikiwekwa mambo yatakuwa vizuri. Nini unatarajia kiwepo?
Naomba nizungumzie mchakato alafu nitaingia kwenye maudhui. Kwa upande wa mchakato, tunatamani sana ushiriki mpana. Na hata hizo asilimia zinazotolewa tunataka zinyumbulishwe kwamba ni nani. Naona kwamba umuhimu wa vijana unawekwa, kitu ambacho ni kitu kizuri, lakini tuangalie ndani ya makundi hayo kuna wanawake na wanaume. Kwa hiyo ni muhimu sana tuone kwamba katika hao hiyo asilimia wanawake walikuwa wangapi, wanaume walikuwa wangapi, vijana walikuwa wangapi, watu wenye ulemavu walikuwa wangapi, watu wa mijini walikuwa wangapi, watu wa vijijini walikuwa wangapi.
Yaani chambuliwe zaidi,
Kuwa na mnyumbulisho wa hizo takwimu za kijinsia ili tuweze kujua kwamba kweli tunaposema ushiriki mpana ni ushiriki mpana kweli kulingana na ukubwa wa nchi yetu. Hilo ni la muhimu sana kwetu, kwamba ile iliyopita swala la ushiriki lilikuwa pia lina changamoto. Kwa hiyo hii ya sasa hivi tunatoa wito, tunajua kwamba juhudi zinafanyika, lakini ziendelee kufanyika zaidi kuhakikisha kwamba makundi yote yanashiriki, kwa sababu wote hii Tanzania ni ya kwetu. Na wote lazima tuseme kwamba ni nini tunataka kwa Tanzania yetu ijayo kwa mwaka 2000 mpaka ifikapo 2050. Kwa hiyo mchakato ndio unaendelea, lakini kuona mnyumbulisho, kujua makundi mbalimbali yanaingia. Na kiukweli serikali inaweka mipango, lakini pia sisi wananchi na wadau mbalimbali tufanye pia juhudi kuhakikisha kwamba watu tunaofanya nao kazi wanashiriki. Sisi mtandao wa jinsia Tanzania tunafanya na watu mbalimbali, wananchi mbalimbali. Tena sisi tunaweka kipaumbele sana kwa watu wa vijijini, kwa sababu tunajua ndio wengi na ndio ambao hawafikiwi na rasilimali. Kwa hiyo hata wiki hii tumefanya juhudi sana kwenye wilaya mbalimbali tunazofanya kazi nazo kuhakikisha kwamba wale wananchi ambao wanatoka kwenye ile mitandao ya vikundi vya kijamii tunaita vituo vya taarifa na maarifa, wanajikusanya pamoja, wanaweka maoni yao, wanayaleta. Na leo kuna batch kubwa.
lakini Okay. Mkurugenzi mtendaji, kwenye hili umezungumzia ushirikishwaji. Vipi kwenye hizi njia za ushirikishwaji zenyewe kwa mtazamo wako, zafaa ziboreshwe kabla ya kuondoka kwenye hiyo?
Toa mirejesho kwa wadau mbalimbali, tukiwepo sisi pia wadau wa harakati za usawa wa kijinsia, kwa sababu tunakumbuka mwanzoni mwelekeo mkubwa ulikuwa ni kwenye kutumia simu kwa kuamini kwamba watu wengi wana simu, lakini tulivyokuwa tunajaribu kuwahamasisha watu waingie, tulipata maoni makubwa sana kwamba wanashindwa, mtandao unashindwa, lakini tume wakawa wasikivu, wakawa wanaendelea kurekebisha mfumo ili uweze kuwa vizuri, na sasa hivi wengi wameweza kuingiza tunaozungumza nao. Lakini pia tukasema kwamba pamoja na yote hayo, lakini kuna wale ambao watahitaji makaratasi wajaze, na tume wakasikia makaratasi yakachapishwa. Kwa hiyo wanajaza wananchi ambao wale hawezi kujaza kwa simu au wanataka waweke pia mawazo yao kama vikundi. Kuna makabrasha yamesambazwa na tumesaidia pia na sisi wanaharakati wa masuala ya haki za wanawake na usawa wa kijinsia, mtandao wa jinsia na mitandao mingine, tumeweza kulisukuma hilo kwa watu tunaofanya nao kazi. Kwa hiyo wanatumia makaratasi wanajaza, wanatumia pia kwenye mitandao, na hapa pia ofisini kwetu tumetoa pia nafasi, wanakuja, wanasaidiwa, wanaendelea kujaza hayo maoni.
Sawa, tukihitimisha kwenye hili, tutarudi baadaye huko, maana ziko taarifa nyingine pia bila shaka zinawahusu hapa. Mpaka tarehe 20 Julai nakumbuka Mheshimiwa Waziri wakati anazungumza kule Mwanza alisema kitu kwamba takriban watu 1,054,000 na kadhaa, sawa bwana, wameshiriki na vitu kama hivi. Sasa nirudi kwenye ile hoja ya msingi. Tumeitazama iliyopita na hapa imeandikwa kwenye gazeti hapa kwamba mambo yalikuwa sawa, ukaainisha wewe vitu ambavyo unaona vijakaa sawa kwenye hii ambayo ipo kwenye mchakato, nini hasa ambacho kikiwekwa sawa na nini vitu kama hivyo. Yani natamani kupata maoni yako kwenye hilo ili tuondoke hapa.
Asante.
Kwenye yale maeneo ambayo yameainishwa, kwa mfano kama eneo ambalo tumesema maisha bora na mazuri, ambao katika maisha bora na mazuri kulikuwa na swala zima la masuala ya uhakika wa chakula lilikuwepo, na kulikuwa na masuala ya elimu, kulikuwa na masuala ya afya na masuala ya usawa wa kijinsia, yote hayo. Lakini ukiangalia swala la upatikanaji wa chakula, pamoja na kwamba tumeona takwimu zinasema kwamba kumekuwa na upatikanaji wa chakula kwa kiwango kikubwa mpaka tumekuwa na akiba, lakini pia kuna umuhimu pia wa kwenda mbele. Kila wakati tunasema uchambuzi wa kijinsia uongoze, kwa sababu hata tunapozungumzia uhakika wa chakula, tukimweka mwanamke katikati katika hizo juhudi za kutafuta chakula, kuna mambo mengi sana ambayo yanahitajika kuangaliwa, kwamba tunavyozungumzia kama kwa mfano kama swala la udumavu, kama tuna uhakika wa chakula, kiwe ni chakula pia bora, na kusiwe na mtoto yetu ambaye anapata tatizo la udumavu kama kweli kama sisi tuna chakula cha kutosha,
Kuwe na chakula bora.
Na pia tunasema yani kwa sauti kubwa tunapozungumzia kwamba usalama, uhakika wa chakula, na wakati wanawake pia wanaendelea kuvunjika migongo kwa jembe la mkono, hiyo sio sahihi. Huo uhakika wa chakula usiumize mtu mwingine. Kwa hiyo lazima tuangalie mazingira ya huo uhakika wa chakula unapatikanaje, nani anashiriki zaidi na njia gani bora za kusaidia huo uhakika wa chakula unavyopatikana, watu wengine wasiendelee kuumia na kuugua mpaka na kupoteza maisha, kwa sababu hali ya kupata hicho chakula inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tunasema ifikapo 2050 tena ni mbali sana. Jembe la mkono jamani, tuachane nalo. Na tukizungumza jembe la mkono, waathirika wakubwa ni wanawake. Kwa hiyo lazima tuangalie hicho kitu. Lakini pia tunapoangalia kwenye swala la kwa sababu tukizungumzia uhakika wa chakula ni kilimo. Tukiangalia kwenye swala la kilimo, wanawake wanashiriki sana kwenye kilimo. Lakini ukiangalia kwamba mazingira ili washiriki kwenye kilimo ambacho kinatija kwao waweze kupata uhakika wa chakula, lakini pia kiweze kuwasaidia kwenye maisha kiuchumi, bado tuko mbali. Najua kwamba bajeti ya kilimo imepanda, kuna mikakati mikubwa sana ya kilimo, lakini iangalie sana kwa jicho la kijinsia kwamba hii 50% na zaidi ya wanawake ambao ndio tunapozungumzia uhakika wa chakula ndio wanaoshiriki kutuhakikishia kwamba sisi tuna chakula hapa nchini kwetu, ni tunawaangaliaje kwamba waweze kupata ardhi. Unajua umiliki wa ardhi wanawake
Imekuwa mtihani.
wengi hawamiliki, mila desturi zinakandamiza wanawake, hawashiriki, hawamiliki ardhi, lakini pia kupata mikopo ya nafuu ambayo sio kandamizi ili waweze pia kuwekeza vizuri kwenye ardhi ni changamoto kwao, kwa sababu hawana mali ambazo hazihamishiki. Kwa hivyo vitu vyote viangaliwe na kuona kwamba ni namna gani hawa wanasaidiwa, na kwa uhakika kabisa kama kwa uhafifu huo wa kilimo na wameweza kuonesha uhakika wa chakula wa nchi yetu, ina maana wakiboreshewa mazingira, sisi tutakuwa kimbilio hata kwenye masuala ya chakula, hata na kusafirisha kwa nchi nyingine.
Hiyo ilikuwa ni upande wa chakula, pengine kuna upande mwingine ambao unaweza ukaboreshwa na kuwekwa sawa zaidi kwenye hili ambalo tulikuwa tunalitazama.
Kwenye upande wa elimu pia tumeangalia kwamba pia pamoja na hatua ambazo zimepigwa kwenye masuala ya elimu, tunajua kwamba usajili, uandikishaji wa watoto kwenye elimu ya msingi na sekondari tumepiga hatua kubwa. Kwa kweli ni jambo la kupongeza, kwa sababu tumefikia ile usawa kwamba watoto wa kike wanaandikishwa na watoto wa kiume wanaandikishwa. Sema tunavyokwenda juu huko kwenye elimu ya juu ndio kunakuwa na tatizo hasa kwa watoto wa kike kwa sababu ya mazingira, ndoa za utotoni, mimba za mapema. Kwa hiyo watoto wa kike wanakuwa hawafikii hizo nafasi vya kutosha. Lakini bado tunasema kwamba mazingira ya elimu yaendelee kuboreshwa kwa ajili ya watoto wa kike waweze kukaa kwenye mazingira ambayo ni salama kwao. Kwa hiyo, kwa sababu tukiangalia kwamba shule nyingi hazina mabweni, shule nyingi wanatembea umbali mrefu kutoka nyumbani. Kwa hiyo watoto wa kike wanatembea kwenye mazingira hatarishi. Lakini pia pamoja na kumpongeza rais kwa kusema kwamba watoto wanaopata ujauzito warudi shuleni, lakini kuna haja ya kuangalia sana mazingira kwamba wanarudi katika mazingira gani, na wale viumbe watoto waliowaacha nyumbani wana hali gani. Huwezi kuwa ukaacha mtoto wako hana chakula, hana mazingira, hana mtu hata kukaa naye hapo nyumbani, wewe ukaenda shule. Kwa hiyo katika kuambia warudi shule, mazingira yanatengenezwaje kwa ajili ya wale watoto Ambao wamezaliwa nao, lakini na kwa ajili yao wenyewe. Hilo bado halijafanyika vizuri, lakini namna gani ya kuzuia mimba za mapema, kwa sababu ni hawa watoto wanaadhibiwa kwamba mtoto kuzaa akiwa chini ya umri ni adhabu tosha. Kwa hiyo namna gani tuweka mikakati ya kutosha kabisa kuhakikisha kwamba watoto wetu hawapati mimba mapema. Lakini pia kuna mambo ya kibiolojia ambayo tunasema kwamba ni sehemu ya maendeleo hata ya kiuchumi, kwa sababu tunasema hedhi ni swala la kibiolojia, na usiangalie hedhi kama hedhi tu, lakini angalia kama swala pia la kiuchumi, swala la uzalishaji wa nguvu kazi ya taifa, kwa sababu hedhi ndio mwanzo wa uhai. Kwa hiyo sasa watoto wanaposhindwa kwenda shule kwa sababu tu hawana vifaa vya kujisitiri na mazingira pale shuleni, inakuwa pia ni changamoto. Kwa hiyo hilo tunalisema kwa sauti kubwa kwamba watoto wa shule, hasa shule za serikali, wapate vifaa vya kujisitiri wakati wa hedhi bure. Viingie kama sehemu ya budget, viingie kama sehemu ya capitation grant, watoto waweze kupata, kusitokee mtoto wa Tanzania ambaye haendi shule eti kwa sababu yuko kwenye hedhi. Hapana.
Ichukue hiyo bana, vifaa vile vitu kama hivyo wapate bure. Ichukue hiyo rafiki yangu ambaye unatutazama unatufuatilia. Sawa, sasa nitarejea hapo. Najua kuna nondo nyingi sana ambazo kimsingi hatujazizungumza juu ya dira hiyo yenyewe, lakini nikitazama gazeti jingine ili linahusu sana mkurugenzi mtendaji, nikatamani nipate take yako pia katika hili kwamba bwana mwalimu jela miaka 20 kisa kuingiliwa na mwanafunzi moja. Walimu wanafunzi kortini mashtaka wizi wa mitihani, hii mbili tuachane nayo. Lakini ukija hapa maeneo hatari kwa wizi wa watoto, yani utekaji na nini vitu kama hivyo unaendelea huko. Lakini ukisoma kwenye magazeti mengi pia utakutana na mauaji, huyu kaua mke, yule kaua mume, si huyu kafanya hivi na vitu kama hivi. Hii ni masuala ya ukatili. Natamani kupata shida nini sasa hivi, wapi tunaelekea? Ipi kauli yako mkurugenzi mtendaji kwenye vitu kama hivi? Kidogo tupate take yako kabla kurudi huko ambako tumeyazungumza na tutayazungumza zaidi. Maana magazeti mengi sana yanazungumza ukatili, ukatili, mtandao wa kijinsia na nini. Haya wenzetu mnayaona vipi?
Na napenda tu kusema kwamba ukatili wa kijinsia huwezi kutenganisha hata na masuala ya dira. Kwa sababu nimekwambia dira ni maendeleo. Kwa hiyo usawa na masuala ya ukatili wa kijinsia ni kikwazo cha maendeleo. Na ndio maana tulivyokuwa tunasema dira iliyopita ingeweza kukondoesha masuala ya kijinsia, ingeweza kuona athari kubwa za kiuchumi, za kisiasa na za kijamii zinazotokana na ukatili wa kijinsia. Inarudisha uchumi nyuma vibaya sana. Kwa hiyo swala la ukatili wa kijinsia unaoendelea ni swala ambalo linatakiwa lipewe uzito wa kipekee, kwa sababu linarudisha kwanza linadunisha utu, linadhalilisha, linadunisha utu wa wanawake, wa watoto, lakini pia hata wanaume ambao wanafanyiwa ukatili pia. Mtu yeyote anayefanyiwa ukatili linadunisha utu wake, lakini mwisho wa siku pia linaua maono, linaua kabisa kabisa kifo.